Abdallah, Sheikh Abdallah, Sheikh Abdallah, Sheikh Abdallah.
Hivi ndugu yangu, eh? Hiyo misigara sigara yako unavyovuta hivi unasikia ladha gani?
Swala la sigara blaza, usiniulize chochote. Mimi mbona sikuulizi katika unafuata wanawake.
Mimi nimeuliza tu, kwani kuna ugomvi?
Mbona ingilia katika starehe zangu? Wewe mbona unafuata malaya, mimi sikuulizi.
Lakini kumbuka sigara zina madhara, eh? Unaweza ukapata ukaumwa mapafu, alafu mwisho wa siku ukashindwa kufanya kazi na kutetea familia yako baadaye.
Unajua ukimwi ndugu yangu? Unaijua gono? Eti unaijua kwa sende blaza? Ushawahi kufuata hivyo vitu? Unajua umepata vipi? Fuata malaya.
Sawa baba, meza Moshi, meza Arusha. Wewe si nunda? Unaifanya mchuga, si ndio?
Baridi, aibu utaona wewe.
Mashehe tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Naam, mashehe zangu. Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutuweka sisi kuwa wazima. Kul nafs zakatul maut. Hakika kwamba kila mwanadamu na kila nafsi itaonja umauti. Mimi natoka msikitini kuswali swala ya saa 10 alasiri. Kwa hiyo nikaona si vema nipite bila kukumbushana mashehe zangu. Mwenyezi Mungu alituumba sisi kutuleta katika hii dunia kwa makusudio na kwa maana maalum, kwa niaba ya kuja kumwabudu. Kumwabudu kwenyewe ndo kama huko kumfanyia mambo mema. Ni wajibu wangu kukumbushana mashehe.
Hivi unasikiliza au unaendelea kutafuta misigara yako?
Ila uta anachamba umbea, hata na ukimsikiliza na kuta anachamba umbea tu. Simuelewi hata kidogo.
Sasa usichomuelewa ni nini? Wakati swala la dini na wewe ni Muislamu kabisa, ni swala zuri tu. Usichoelewa nini?
Uislamu bongo babu. Kausha.
Basi mashehe zangu, mimi nimetimiza wajibu wa kukumbushana kwa sababu imekuwa ni kama kawaida yetu. Nimepewa kalama ya kuweza kuwakumbusha wanadamu wenzangu juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Halikuwepo, yupo na atakuwepo. Hapana kiumbe yoyote ambaye anaweza kubadilisha uwepo wake. Tukumbuke kesho kuna moto. Tujitahidi kukumbuka, tumche Mwenyezi Mungu kwa nia moja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Wewe umetumwa. Mbona unaharibu siku mwanangu? Au ndio upotoka huko? Kuja kutuambia hivyo? Una cha kuongea na hisi. Kausha kama una.
Shehe, niseme nashukuru. Mimi nimekuelewa vizuri na kwa sababu Muda bado upo, nitatoka nitaenda kuswali. Lakini huyu ndugu yangu kama unavyomuona.
Sawa shehe wangu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ibra.
Da, jina lako ni zuri sana shehe wangu. Nashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza. Mbaki salama.
Nenda huko Faiza bwana. Watu haribia siku. Sio unaweza kuwa yeye. Alikuwa mtume kafa.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ndugu yangu, yule shehe nimemuitikia tu. Mimi nakuswali wapi na wapi ndugu yangu? Saa 10 hapo inafika, naingia zangu kwa mchumba wangu niende msikitini kufanya nini?
Nikuulize wewe. Nikushangaa. Wewe hadi sasa hivi hujaingiza kitu, una mia, unawazawaza mashehe. Mashehe nani? Kila mtu anaingia kaburi lake ndugu yangu. Unawaza moto. Unaogopa Mungu, si ndio? Ogopa hivyo hivyo. Ah.
Nimeogopa kujitiatia aibu tu hapo kwa mashehe basi. Kwa hiyo ndugu yangu,
Nikusikiliza kama njaa.
mimi ndo nakuacha hapo, endelea kuvuta vuta mimoshi na Arusha, mimi natembea.
Baridi kauzoe gono huko. Bado poa. Wewe sikilizia wafuata chumba.
Haya. Naona peni nyingine umeweka kwenye sikio hapo.
Mimi ahidi mimi nachoma tu.
Sheikh Abdallah, Sheikh Abdallah.
Vipi mke wangu, mbona umeshika shavu?
Kuna jambo nataka niongee na wewe.
Sasa mke wangu, kuzungumza na mimi mahazizi mahabuba, nimeletwa kwa niaba yako, naishi kwa upendo wa dhati mpaka unashika shavu. Ah, mke wangu zungumza bwana. Huko huru, zungumza chochote, mimi nakusikiliza mama.
Asubuhi nilikuwa nafua. Katika kufua kwenye kanzu yako nimekutana na shanga na chupi ya mwanamke. Unaweza kuniambia umevitoa wapi?
Ah, kile kitabu Kile kitabu nilinunua kwa niaba kule msikitini. Kuna mtoto amekuja kwa niaba madrasa, hana kitabu, nikaona ni heri nikinunue nitakipeleka msikitini, ila kwa bahati mbaya nilikuwa nina haraka haraka, nikaamua nikipitishie nyumbani. Kwanza kakilete, maana nimekumbuka saizi, nikaniletee hicho kitabu.
Sio kitabu. Nimekutana na hii chupi ya mwanamke na shanga. Unaweza kuniambia?
Bodaboda, habari yako bodaboda yetu? Bodaboda una mbambamba.
Kawaida tu.
Sema kawaida hivyo hivyo. Uelewe lakini
Ah.
bodaboda wewe ndo bodaboda wa kwanza wa maajabu. Wanakwambia wataalamu kikulacho kinguoni mwako.
Unamaanisha nini?
Utaelewa tu. Na wanakwambia usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Bwana wewe naye masiala yako bwana. Mimi na haraka unajua nataka nimpeke mteja huo. Hebu acha masiala yako bwana.
Elewa tu. Nakupa misemo uifafanue mwenyewe. Unasema niache masiala. Wanakwambia wewe ndo bodaboda wa kwanza wa ajabu, unafuga nyuki alafu anakuuma mwenyewe.
Unamaanisha nini? Mbona bado unazidi kunifumba? Hebu nyooka basi nikuelewe.
Utanielewa tu. Kuwa makini. Kuwa makini. Wanakwambia kitaalamu hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Oh blaza, hebu tuondoke bwana.
Sikilize. Utaelewa tu wewe maneno yangu na kusema. Mimi si bodaboda bwana. Wewe bodaboda. Shauri yako. Ukitunza sio nzio twala. Wewe utaelewa tu.
Shemeji, mimi nimeitika wito wako na nimeacha kazi zangu nyingi, nikasema hebu nikamsikize kwanza shemeji yangu kuna issue gani ambayo ameweza kuniitia, kwa sababu unajua kabisa sisi, mimi na wewe ama mimi na ndugu yangu hapa tunaishi kama ndugu zaidi ya ndugu. Sasa nimekuja kusikiza wito wako ili niweze kusikia kuna issue gani.
Mimi nashukuru shemeji. Ila nilichokuitia hapa shemeji yangu, mimi na rafiki yako hatuna maelewano mazuri ndani ya nyumba. Yaani tabia za rafiki yako yani imefika hatua nimechoka. Yaani nikisema nimechoka na maanisha.
Tabia gani tena? Eti bwana Kijiko, kuna shida gani tena?
Rafiki yangu, ni jambo tu dogo liliweza kutokea hapa nyuma, na mimi sikuwa natarajia kama mpaka leo hii mwanamke wangu anaweza akahifadhi hili jambo. Wewe mwenyewe unavyowafahamu wanawake, wanawake ni wepesi sana kuweka kitu moyoni. Yaani mpaka mke wangu unamuita rafiki yangu.
Nyamaza wewe. Shemeji, jambo nilokuitia hapa kuhusu mwanaume mpaka nakwambia tabia zake nimezichoka. Unaiona hii chupi? Unaziona hizi shanga? Hii chupi ametoka nayo msikitini alfajiri ya jana asubuhi. Na hii chupi kama hii imetoboka kati. Ndio ugomvi wa mimi na bwana huyu kila siku mundani. Jana kaamua kunirudia na hii chupi na hii shanga.
Sheikh Abdallah. Sheikh Abdallah.
Mke wangu mpenzi, leo nimekuta hapa ni siku ya furaha sana kwa upande wangu na kwako pia.
Niambie mume wangu. Kabisa.
Kuna kitu kizuri nimechukua kwa sababu yako na natumaini hautokichukia, utakipenda.
Nitaipenda.
Kweli?
Kweli.
Zawadi yenyewe fumba macho kwanza.
Pole pole wangu.
Yoyote. Umefumba? Kweli? Umefumba kweli?
Nimefumba.
Kweli?
Nimefumba mume wangu.
Naomba ufungue.
Nifumbue.
Ufungue. Hii najua hii inakutosha. Hii inakutosha.
Umenipima sasa unajua kiungo changu.
Nimekupima najijua Na hii hapa.
Mume wangu. Mbona tupo tena?
Itakuwa kwa sababu ni ya mtumba, itakuwa hao watu wanauza wamechana, unajua, lakini mimi nimependa katika moyo wangu, nimeona nikuchukulie mke wangu.
Sawa, sina mimi nimeifurahia.
Kweli?
Kweli.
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 Sasa naomba leo jioni uivae.
Unajua nini niivae?
Oh.
Mume wangu. Haya, nitaivaa kwa niaba yako.
Nitawahi kurudi mapema kwa sababu yako.
Na mimi nafurahia.
Unapika nini?
Hiyo unachokipendaga.
Mm.
Kweli.
Sheikh Abdallah. Sheikh Abdallah. Sheikh Abdallah. Sheikh Abdallah. Sheikh Abdallah. Sheikh Abdallah.
Mdogo wangu, nimekuita hapa kwa taarifa nilivyolisikia, sijapendezwa nazo kabisa mdogo wangu, kwa sababu sisi hatujalelewa hivi na hatujafundishwa hivi, na kama ni kweli umefanya mambo haya, mdogo wangu, utaniuzi sana na umenikosea sana, na pia umekosea hata familia yetu yote. Hatukuwahi kulelewa kama hivi, na sijawahi kuona mdogo wangu kuwa na uchafu mtaani, lakini uchafu unaosikia mimi sijafurahiwa mdogo wangu. Omba mdogo wangu, haya maneno yasije kuwa ni ya kweli. Sawa. Yakiwa ni ya kweli, utaniona mtu mbaya sana mdogo wangu.
Kaka, umesikia nini kwani?
Sitaki. Nishakwambia, naomba uelewe. Nikija nikijua ninayoyasikia, utafahamu mimi ni nani.
Sheikh Abdallah. Sheikh Abdallah.